Karibu mtazamaji wangu katika chaneli hii na kukaribisha kwa moyo wa furaha. Asante kwa kutazama. Ningekusihi kama ni mgeni, tafadhali subscribe. Na kama video hii itakupendeza, tafadhali ipe alama ya kuipenda. Kisha guza notification button ili utakapotoa video nyingine kama hii, YouTube itaweza kukujulisha. Hii leo mpendwa mtazamaji, tunatazama andiko ambalo liko katika kitabu Luka 23 mstari wa 43, imeandikwa hivi: Yeshua akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami paradisoni. Huu ni wakati ambapo Mwokozi wetu alikuwa ameangikwa pale juu ya mti. Kadiri ya vile tujuavyo ni kwamba alipoangikwa juu ya mti, aliangikwa akiwa na wezi wawili. Mmoja akaangikwa upande wa mkono wa kuume na mwingine akaangikwa upande wa mkono wa kushoto. Ye mwenyewe akawa ako katikati. Ilipofika muda fulani, mwizi mmoja alianza kumkejeli akimwambia, kama wewe ni mwana wa Mungu, kwa nini usijishushe kutoka katika mti huu na pia sisi utushushe, utuokoe? Lakini huyu mwenzake akamjibu akamwambia, wewe hata hauna huruma. Sisi tumeadhibiwa kwa sababu ya makosa yetu, tumeadhibiwa kwa sababu ni wezi, lakini huyu hakuna makosa ametenda, ameadhibiwa bila kosa. Na akamalizia hayo maneno ambayo yako katika mstari wa 42, akamuomba Masihi ya kwamba amkumbuke atakapofika katika ufalme wa babaye. Masihi naye akamjibu akamwambia hayo maneno ambayo tumesoma katika huo mstari wa 43. Andiko hili limechanganya wengi, maana wengi wamelichukua na wameamini ya kwamba mtu anapokufa, ikiwa alikuwa mtenda mema, basi anaenda katika paradiso. Na ndiposa wengi hata wakati wanapoenda katika mazishi huwa wanasema ya kwamba huyu mpendwa alikuwa mtenda mema, kwa hivyo anaenda paradiso, hata amengojewa huko tayari kuandaliwa mambo mema, kwa vile Mwokozi aliambia yule mwizi siku hiyo ya kwamba atakuwa naye katika paradiso. Lakini ningependa tuweze kuangalia jinsi tunafanya katika chaneli hii, kuchambua maandiko na kuweza kuona maana yake halisi ni yapi. Wakati Mwokozi alipoangikwa pale mtini, aliposhushwa kutoka katika mti, alienda wapi? Hebu tuone, tufuatilie tu Luka jinsi anavyotuelezea. Katika Luka 23 mstari wa 53, alipelekwa wapi kutoka pale mtini? 53 anasema hivi: akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Huyu ni Yusufu wa Arimathea. Yusufu wa Arimathea ndio tunafahamu kwamba alienda akauomba mwili wa Mwokozi, akaruhusiwa, akaenda akautoa pale mtini, maana tayari Mwokozi alikuwa akashakata roho. Alipoutoa pale mtini, tunaambiwa aliufunga kwa sanda na akaenda akauweka katika kaburi ambalo halikuwa limelazwa mtu bado. Katika Injili zingine Mathayo na Yohana tunaambiwa ya kwamba hilo kaburi lilikuwa lake la Yusufu Arimathea. Na Yusufu Arimathea tunaambiwa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uwezo. Kwa hivyo kutoka mtini mwili wa Mwokozi ulipelekwa kaburini, haukupelekwa paradiso. Aya, tuone wakati anapofufuka ni nini inafanyika pale kaburini ambapo mwili wake uliachwa. Katika hiyo Luka 6, Luka 24 mstari wa kwanza hadi wa 6 anasema hivi: hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini, wakayaleta manukato walioweka tayari. Wakalikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi. Wakaingia wasiuone mwili wa Bwana Yeshua. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Na walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao wakawaambia, Kwa nini mnatafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa akaliko Galilaya. Tunaelezewa ya kwamba wanawake hawa wakati walipoenda kaburini ili wapate kuweza kupaka mwili wa Mwokozi yale manukato waliokuwa wameandaa siku ya kwanza ya juma, hawakumpata Mwokozi pale kaburini. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa amefufuka. Sasa swali linakuwa, Mwokozi alimwambia yule mwizi siku tatu zilizopita ya kwamba watakuwa naye paradiso siku hiyo, kulingana na vile watu wanavyo tafsiri neno hilo. Ikiwa Mwokozi alienda paradiso siku ile ambapo alikatia roho, inakuwaje tena siku tatu baadaye anatoka paradiso arudi kaburini ili tena apate kuweza kufufuka? Jambo hilo haliwezekani. Lazima tutafute maandiko mengine yanasema aje kuhusiana na kifo cha mwanadamu, maana Mwokozi alitujia kwa umbo na mfano wa mwanadamu. Unaposoma katika kitabu cha Mhubiri 9 mstari wa 10, kuna neno tunaambiwa pale. 9 mstari wa 10, lolote mkono wako utakalolipata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako wewe. Neno hili kuzimu ambalo limetafsiriwa kuzimu, maandiko mengine ama versions zingine za Biblia zinaitafsiri kaburi. Kwa hivyo mwanadamu anapokufa anaenda kaburini, na anapoenda kaburini anakaa kule mpaka siku ya kufufuliwa. Haendi paradiso anapokufa, anaenda kaburini. Na ndiposa Mwokozi akiwa hapa duniani, wakati aliulizwa apeane ishara ya kwamba yeye ndiyo Masihi, kuna jambo alisema katika Mathayo 12 mstari wa 40. Mstari wa 40 imeandikwa hivi: kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, vivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi. Kwa hivyo Mwokozi alipokata roho alienda katika moyo wa nchi ama kaburini, akakaa kule kaburini siku tatu mchana na usiku. Na ndiyo baadaye siku ya kwanza hawa wanawake wakienda kulitazama kaburi walipata hayuko, kwa sababu alikuwa amefufuka. Ni wazi ya kwamba andiko hili ambalo tumesoma la Luka 23 mstari wa 43 halionyeshi kwamba Mwokozi alienda paradiso siku ambapo alikufa. Kwa hivyo andiko hili inafaa lieleweke namna gani? Ili andiko hili lieleweke vema, inapasa tutumie alama za kunukuu sentensi. Kwa kimombo inaitwa punctuation marks. Tutakapotumia alama hizo, utakuja kugundua ya kwamba mstari huu wa Luka 23:43 haupingani na Biblia kwa vyovyote vile, bali unaenda kulingana na vile Biblia inavyofunza kuhusiana na wafu. Kwa hivyo nitasoma nikitumia hizo punctuation marks. Tafadhali fuatilia ili upate kuweza kusikiza. Yeshua akamwambia, amini na kuambia leo hivi, utakuwa pamoja nami paradiso. Tunaposoma hivyo utaona ya kwamba kukuwa pamoja naye paradiso ni jambo la baadaye, lakini jambo ambalo linafanyika siku hiyo ni Mwokozi anaambia huyu mwizi, anamwambia ya kwamba watakuwa naye paradiso. Kwa mfano, ikiwa mtu atakwambia, ninakwambia leo hivi, na aeke koma pale, nitakuja nyumbani kwako. Huyo mtu hajakwambia atakuja nyumbani kwako siku gani, lakini leo amekwambia kuna wakati atakuja nyumbani kwako. Sasa ni jukumu lako muulize, utakuja nyumbani kwangu lini? Ndiposa akwambie labda mwezi ujao, labda kesho, labda mwaka ujao. Lakini akiacha tu hivyo, hajakumalizia siku ambayo atakuja nyumbani kwako. Hivyo ndivyo Mwokozi naye Aliambia huyu mwizi siku hiyo ya kwamba kuna wakati unafika, siku za baadaye watakuwa pamoja naye katika paradiso. Natumai mpendwa umeelewa na andiko hilo halitakuchanganya tena. Nafurahi kwa vile umefuatilia video hii hadi umefika mwisho. Ningesema ubarikiwe. Nashukuru. Ikiwa bado haujasubscribe, tafadhali nakusihi subscribe na ufinye notification button. Ikiwa video hii imekupendeza, ipe alama ya kupendeza. Asanti na bye bye.